Sasa nikwambie, wakati Khaligraph alisema kwa ile ngoma yake, hata natafuta mistari.
Unasema aje?
Yeah, I told you I was taking Kenya Music International and they were saying hapo sijui anasemanga nini.
Don't know one enough. They come sort of like Inspector Mwala.
Inspector Mwala.
Yeah. Nimekumbuka hiyo wimbo bwana.
Umekumbuka wakati akisema
Si nilikwambia sisi ni marapist. Ni vile wewe sasa wewe huwezi jua. Tunaweza rap pia.
bwana wanaitangwa rapa.
Eh.
Mzuri, nyumba ya OG. Nyumba ya OG iko na escalator, iko na expressway, alafu iko na hadi Equity ndani.
Haki ya Mungu sasa nikwambie hiyo nyumba. Eh?
Wewe ukipanda pikipiki uende Equity kutoa pesa, yeye anatolea hapo kwake. I respect the OG bwana.
Mpaka iko na expressway.
Iko na expressway. Mzuri,
Kitu nilisikia na sijui kama ni ukweli.
niambie mko.
Nilisikia hiyo nyumba ati mpaka iko na KFC ndani.
Jesus, Jesus.
Si ndio? Kwa sababu wengine wakienda kwa KFC wanapiga simu, oh, nipatie grilled, nipatie sijui nini. Yeye anatoka kwake juu kidogo anashuka kama mtu wa swati. Alafu anaingia kwake hapo anaitisha KFC. Mzuri, respect the OG.
Haki ya Mungu hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Yaani mahali Khaligraph amefika kwa hiyo nyumba yake ndio uamini ni kubwa. Akiwa sitting room anaitisha Uber ama Bolt. Anaenda kulala kwa bedroom huko floor number 92.
Mpaka imefika 92.
Imefika 92 mzuri.
Mimi ile kitu naona hiyo nyumba vile ni kubwa hivi, kwa akuota aneka kwa hiyo nyumba, akuota aneka apande miraa.
Yeah, apande miraa.
Kwa kuota aneka apande miraa.
Mzuri,
Hata wailala kila siku tu ni kutuandikia mistari.
mistari mistari.
Mistari hapa na pale. Siku hizi siku hapo.
Mzuri, mzuri hiyo nyumba ya Khaligraph saa hii. Honji up in the place. Motif turn me on the headphones though. Vince on the beat.
Na mpaka anasoma Mei.
Yani
Unajua kuna ile ngoma yake nitaka kuambia Sara walifanya na nani?
Stella.
Inasemanga ati pia nilisikia kukula mei ni swanga. Pia kukula mei ni swanga.
Oh! Mzuri sasa wacha nikwambie, Khaligraph anaamuka asubuhi kwa kitanda yake akiwa floor 160. Anaambia Mungu nipatie njani masses. Akishuka tembo room kukunywa chai.
Akizuka chini. Anaombea safari.
Anaombea safari.
Lakini hiyo nyumba nao niliona ni kubwa bwana.
Mzuri, mzuri nyumba ni kubwa.
Na niliona hiyo nyumba uzuri yake haiwezi tumika kwa methali. Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Iko na mlango.
Ah, nyumba yangu haina mlango.
Sasa hiyo haiwezi tumika hapo, hiyo si example.
Na ni kweli mzuri.
Mimi sasa nikwambie huyu ni kijana amefikiria. Anataka kumbiti wahenga left, right and center.
Mzuri onji saa hii anaweza amuka aambie bibi yake nimeenda kuperform Massachusetts ama Sweden ama Sydney, na ako nyumba huko floor 97 huko ndiye anaandikia sick lines.
Ako na masuseti yake. Ako na masuseti yake.
Massachusetts yake huko ndiye anaandika. Anaandika tu marhymes, anaandika marhymes. Anaandika marhymes.
Mimi hata nimeona hiyo nyumba yake ikiweza pangwa vizuri. Naona ikiweza pangwa vizuri, Kenya mzima inatosea hapo.
What are you saying? What are you saying?
Wacha hata hivyo. Naona venye mtu kijana anaamkanga kwa bendi sita. Anaamuka tu kwa kitanda anaona mali yake yote.
Yote.
Anaona sufuria za jana, anaona rangi
Ati ukiamuka hivi upanue mdomo, nyumba yote inanuka mdomo.
inanuka mdomo. Mudhuri Khaligraph uende kwake saa hii umuibie kitanda ama umuibie neti za curtain za dirisha, atajua 2027.
Kwa nini bwana?
Sasa ataenda aje kwa hiyo nyumba yote kama wafanyikazi wenyewe wanaletangwa na helikopta? Mdhuri wanaletwa na helikopta.
Wafanyikazi wanaweza na helikopta?
Wanashuka kama swati, wanaambiwa nyinyi sasa oseni hapa. Wakimaliza mission wanakujiwa na helikopta wanarudi.
Hiyo ndio maana ninasema hata kama huyu jamaa huyu wa Equatorial Guinea, huyu anaitwa Engonga Embanga.
Huyu akaonga.
Engonga Embanga anaitwa Baratasari. Baratasari Engonga Embonga. Huyo jamaa kama angekuwa na nyumba kama hiyo, hakuna haja ya kutoa bibi kwa bwana yake, anakuja anamkombolea hapo moja.
Hapana mdhuri haitwi. Ni kweli mdhuri.
Anamsikia hapo kama BNB.
Ni kweli mdhuri.
Yeah?
Ile nyumba naye ni kubwa kwa sababu angekuwa anaingia anasema leo naanzia hapa floor ya chini.
Inaanzia hapa kama King Solomon.
Ye.
King Solomon anaanzia hapa.
Limukandikse mukwadhima, limukandikse mukwadhima, limukandikse mukwadhima, limukandikse mukwadhima, limukandikse mukwadhima.
Number 1, number 2, number 2 hapo. Mkwadhima, Mkwadhima.
Anarudi tena lipunda.
Mlima Mkwadhima. Hiyo huyo jamaa sasa hizi, lakini huyo jamaa naye alijaribu.
Alijaribu.
Lakini kama angekuwa na hiyo nyumba kama hiyo Khaligraph bwana, hata angeonga hata 800.
Unajua Khaligraph akisema natafuta venye nitapeleka mother shopping na Ivas, na Iganja, the bomb like Al-Qaeda. Hakuwa fikiri watu ni wajinga. Watu ndio walikuwa wajinga.
Watu ndio walikuwa wajinga bwana.
Nyumba mzuri, nyumba iko na mpaka pandi.
Lakini huyo jamaa amejaribu.
Sorry, iko na eli pandi. Such that yeye anaweza amua wacha leo nikae huku. Wasanii wa Kenya wote washikane hivi, wa hip hop, wa malavindavi, wataenda kwa Khaligraph na atawaambia kujeni na mkae kwangu. Na hawataonana.
Kama huyu jamaa anaitwa Mr. Fu.
Huyu aneoke kiratina.
Mr. Kiratina na mae. Ni kweli.
Yes, unaona sasa?
Huyo aingia pale kwa Khaligraph na muratina yake.
Wafanye korambo. Wafanye korambo.
Hawatamuona, wafanye korambo.
Hata anajenga maisonette.
Anajenga maisonette. Lakini Muthuri nikuulize, inafikanga wapi mwanaume anafikiria kujenga nyumba kama hiyo?
Ni ukubwa.
Ile nyumba ni kubwa bwana.
Unajua? Ukipenda vitu kubwa, mahali unataka kuingia kwa kitu kubwa, lazima pia ujenge kitu kubwa.
No, Muthuri naona venye unafikiria lakini si hivyo.
Umenipata? Umenipata? Ndio kwa sababu huwezi kuwa tu unaingia kwa kitu kubwa na upendi kitu kubwa. Lazima ukuwe unapenda kitu kubwa ndio uingie kwa kitu kubwa.
Ah, come on.
Baba umesikia?
Muthuri, wachana na vitu kubwa. Yaani soon OG feel in future that anataka kusota. Anaweza ita watu kama 200,000 awaambieni nataka niwakomboleshe kuanzia hapa juu kwangu kwenda hivyo.
Kwenda yeah.
Yes.
Ile inakuwa sawa.
Yaani OG nyumba yake ni kubwa mpaka akikunywa chai hapa kwa hii high table. Kabla afike kwa bedroom amesikia njaa.
Amesikia njaa.
Anarudi tena.
So hapa ni kama vile niliona ni kama hapa before atoke hapa kwenda kwa dining table kuna buffet. Unanipata?
Ya kwenda akiumauma miraa, njugu, mkandania.
Kuna buffet. Anaenda anakula kula anakula kula anakula kula mpaka ingie kwa ile room yake yenye anakuanga ameweka mistari hapo.
Yes.
Unanipata?
Muthuri, ai Muthuri, lakini mwanaume alifikiria huyo kwa sababu unaweza hata danganya bibi yako. Mimi nimeenda mahali kuna mahali nimeenda. Kwa hivyo wewe uko huko 97 floor unatafuta inspiration huko ya kuandika mistari. Na alituambia kwa mistari yake, sijui kama unakumbuka.
Alituambia bana.
Alituambia.
Nikuulize anje. Mtu anaendesha baiskeli anaitangwa aje na Kizungu?
You be mumu. You think say you dey wise?
Anaitangwa Cyclone.
Anaitwa mbaika.
Oh, okay, mbaika.
Anaitwa mbaika. Nimeambia Kamori pale ameleta sinda. Amesema nimemtusi mavazi ya wanawake. Na yeye ile baskeli yake anashindaga ameendesha kila siku. Namuita yeye bwana, umekuwa siku hizi mbaika. Anaanza ku
Muthuri uliharibu. Mimi wacha sasa, wachana na huzuni mimi sasa hata umenikumbusha yangu.
mbaika. Ndio maana umeniongeleza vibaya sana bwana.
Muthuri, mimi nilikuwa natembea napata watu wawili wamevaa nguo zimefanana, nawaambia hi guys, hey, you look very good together. Mmoja amevaa king, mwingine queen. Tena napata wengine wamepima kitenge. Nawaambia hi guys, hey, you look so good together. Hey, mapenzi ikakuwa sasa ni mazoea yangu kuambia watu you look good. Jana nimeshikwa.
Kwa nini umeshikwa?
Nienda nikapata wanaume wawili wamevaa nguo zimefanana, nikamwambia hi, hey, you look good together. Wakaniweka ndani. Kwa hivyo niliambia polisi.
Kwa nini? Ulimwambia aje?
Walikuwa wamevaa nguo zimefanana, nikafikiria ni wapenzi.
Sasa hiyo maneno. Sasa mbona uende na akili yako ni kama unakuwa umeweka kwa mfuko bwana. Ufikiriangi? Ni kama hii kofia yako ni kama inakuwa imefunikia akili vile hata si mtu anaweza kaa hapo aongee na yeye.
Muthuri, nipatie hata mimi mwaka kabla ishe, nitajenga nyumba yangu. Hata nikuja nikupatie plan.